Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana ZARI sasa baada ya kuwa amemjibu Wema Sepetu, baada ya Wema kusema kwamba yeye hawezi kugombana na watu wazima ni kujitafutia laana. Yeye ni mtoto msikivu na atafanyia kazi ushauri ambao ZARI kaweza kumpatia kwamba inabidi akachukue inabidi akafuturu au akapate chakula cha msaada kutoka kwa ZARI kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha Ramadhani.
Akapate msosi.
ZARI ndo aliweza kumwambia hivyo Wema kwamba amebakiza kichwa tu, ameshakonda, kabakiza kichwa tu, so yeye bwana kipindi hiki cha Ramadhani atamsaidia chakula ili yale. Na Wema Sepetu akasema kugombana na watu wazima ni kujitafutia laana, hivyo nitafanyia kazi ushauri.
Sawa. Okay.
ZARI amekuja na kumjibu sasa baada ya ZARI kuitwa mtu mzima, yeye ni mtoa laana. Huyu hapa Dallas akaja ni shabiki huyu, ameenda kwenye akaunti ya Instagram ya ZARI na kupeleka haya maneno kwamba ZARI ye, kwani wewe ni mtu mzima? Kwani mtu mzima huwa yuko vipi? Mimi najua mtu mzima ni yule ambaye yuko juu ya miaka 18. Mtu yoyote aliye juu ya miaka 18 ashakuwa mtu mzima.
Okay.
Na ZARI the Boss Lady akaja akamwambia kwamba wanajiona wasichana bado, wakati umri umeenda bila mafanikio, wamebakiza vichwa tu kama maboflo.
Da. Kwa maanake umri umeenda bila mafanikio, vichwa tu kama maboflo.
Bila mafanikio, wamebakiza vichwa tu. Bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana, nyingi sana, nyingi mno, aminini maneno yangu. Hapa akaja akasema kwamba da, kichwa kama boflo, amdani na timu ZARI.
Kwamba amechoka kabisa, nimemalizana na nyie.
Ay, ay, ay.
Nyie ni hatari kama maboflo.
Kichwa kama maboflo. Huyu mwingine anasema kwamba nimecheka mpaka machozi yamenitiririka. Anasema nikifikiria boflo ilivyo sasa. Da, huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba and what happened to I, kwamba and what happened to I will be working for Wasafi. Huyo sijui anamaanisha nini. Kwa sababu kwamba ZARI hachelewagi, yani anajibu watu pale pale.
Na jana alikuwa anafanya kazi ya kutembelea peji yake, akiangalia comment mpya ambazo zinakuja zinazohusiana na issue ambayo ilikuwa inaendelea, anawajibu. Ili kwamba nikishajibu hivi lazima itafika mbali. Kwa sababu aliendelea kuwajibu, aliendelea kuwajibu. Okay.
Unasema kwamba mwacheni Wema Sepetu jamani, ana laana za future husband. Mwanamke achagui huyu, hata future husband. Anasema zaidi ya aliyekuwa naye yule, hadhi yake haiendani kabisa na mwenyewe. Anasema mimi na akili zangu timamu siwezi kuwa na mtu kama future husband. PSK
Sasa jamaa sana pesa yule.
anasema eti Wema chaguagi, ndio maana mama atakuwa na PSK.
Achague mwanaume yeyote.
Kwa PSK ni mbaya.
Ndio hapo nashinda kuelewa. Watu mbona wanasema kwamba hata wanasema kwamba yule mshikaji wake na ZARI ambaye alionea Steve Dark Stallion anafanana na PSK. Si watu wanakuwa wanasema anafanana na PSK. Yaani muonekano ni si unajua black nini
Hiyo anasema kwamba yeye na akili zake timamu hawezi kuwa na limtu kama PSK.
kama PSK.
Jamani, yaani mtu binadamu anamuita limtu.
Watu wana alafu mtu anakuta jamaa PSK mbona ana muonekano fresh tu afu ana pesa zake yule mshikaji.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanaangalia ongea hapa, ongea na pesa pia.
Huyu mwingine anasema kwamba yani acha tu, kwa sababu kwamba chezea mama T wewe, kwa sababu kwamba ZARI ndo kiboko yao.
Kiboko ya kina Wema au wanawake wa kibongo.
Manake kwamba ZARI
Haya bana, kiboko yao.
ndo kiboko yao.
Juma Lokole lakini aliongeza akasema kwamba ZARI ananuka mnuka ngozi.
Wewe Juma Lokole bwana.
Juma Lokole naye ana dhambi zake tu zinajitegemea kwamba hawezi akajibizana na mtu mzima mnuka ngozi mwenye mikono iliyolegea kama chapati za maji.
Wema Sepetu.
Haya ngase. Haya bana. Lakini haya mabifu haya yanafikia, na NST watafikia kikomo endapo mmoja wapo akitulia. Na nahisi mtu wa kwanza kutulia atakuwa ni Wema Sepetu. Wema Sepetu anaweza akapoa akaamua kuyapotezea maisha mengine akaendelea.
Kweli.
Lakini hawa timu ZARI wameshakuwa kwenye kikango Wema Sepetu wataendelea kumchamba sana.
Huyu hapa anasema kwamba na mdomo kama nini, ZARI tuambie. Hey, jamani, wataka eti wamchambe tena mdomo wake.
Yes, aongezee. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba kumbe hadi ZARI anajua mambo ya boflo. Huyu mwingine anasema kwamba acha ZARI awachambue, maana Uganda hakuna Kiswahili kipo, kwamba hakuna Kiswahili kipo. Hayo yote ni nyinyi wa Bongo mmemfundisha. Okay, anamaanisha kwamba acha Zari awachambue, maana Uganda hakuna Kiswahili. Hayo yote ni nyinyi wa Bongo mmemfundisha. Haya sasa, acha wachambe kwa lugha zenu mshangae.
Hayo yote ilikuwa hayajui kwa sababu unajua Uganda of course Kiswahili waga ni yani kidogo sana. Yani kwanza Kiswahili kule ni Kiingereza na Kiganda. Yani Kiswahili mtu ukiona anaongea Kiswahili kwanza ujue ni anatokea Tanzania au Kenya. Lakini Kiswahili kidogo, kwa hiyo Zari alikuwa hajui Kiswahili.
Wamemfundisha.
Wamemfundisha Wabongo, kwa acha wachambe na Kiswahili chenu. Haya bana, sisi tumeshakubali kuchambwa, tutafanyeje sasa? Tutafanyeje?
Tushakubali kuchambwa.
Inabidi tukubali tu kwamba fresh Zari bana ndo ameshaamua kuwa na wachamba watu.
Chambo wezavyo.
Amu ufanye unaotaka mama. Chamba sana. Hatari sana sasa hivi mambo ni mazito.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba baada sasa huyu kusema kwamba amemfundisha wenyewe Kiswahili, huyu anasema kwamba da, acha kabisa, tutapata tabu sana. Huyu mwingine anasema kwamba kweli kabisa tumemfundisha wenyewe. Huyu mwingine anasema kwamba kidogo kidogo tutajua lugha zao, acha watu kwamba wacha watufundishe, maana kwetu hakuna matusi kama ya Bongo huko.
Kwa hiyo huyu ni Mganda Kwamba huko kwetu
Huyu ni Mganda ya. Kwamba kidogo kidogo tu tutajua lugha zao, wacha watufundishe. Maana kwetu hakuna matusi kama ya huko Bongo.
Bongo tumezidi kwamba tunachambana sana mtandaoni au matusi ya kutukana. Mbona Tanzania ndio inasemekana ndio watu wakarimu sana yani. Watanzania ni wakarimu tu, watu ambao tuko poa sana na ndio tuko hivyo. Sio kwamba tu inasemekana, ndio tuko hivyo. Sisi ni wakarimu na mambo ya kutukana sisi waga sio kivile.
Huyu mwingine anasema kwamba eti kichwa kama bofro. Ila Zari wewe nikukute Central.
Jipeleke mwenyewe.
Jipeleke mwenyewe.
Jipeleke Zari.
Mwingine anasema kwamba kwa kichwa hicho Tiffah kachemka vibaya sana Wema. Sijui ana maana gani kwamba kwa kichwa hicho Tiffah kachemka sana, kachemka vibaya Wema.
Kwa kichwa hicho?
Kwa kichwa hicho, kwa kichwa hicho Tiffah kachemka vibaya Wema.
Kwa kichwa hicho. Okay, labda kwa kichwa cha Tiffah labda baadaye Wema Zari na Tiffah kishakuwa ataanza kumchamba kwa kichwa cha Tiffah, yani kilivyo, akili ilivyo ya Tiffah. Akishakuwa Wema atachemka. Kitakuwa kinamchamba labda wataona wanashirikiana na mamake.
Wenda. Huyu mwingine anasema kwamba someone should translate Zari's comment please. Na huyu hapa anaomba kutafasiliwa.
Nataka jeni ndo wale wa Mbeya. Kwani usiskip tu kwamba fresh. Kwa nataka ajue kaongea nini ili naye afurahi yani.
Ananihusu. Ili ufanyeje?
Kwa maana yake akikuta Kiswahili, jifunze Kiswahili na wewe unayetaka, kwa maana kumekuja kwenye page ya Wabongo ambao ni Kiswahili mwanzo mwisho. Kiingereza kwa mbali.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.